Kuongea na yeye, huyu mtu akaingia akasema, umesema nikuje nikupige risasi. He cocked, akamwekelea akampiga. Sasa mi kuona hivyo niliruka na nikakuwa nishatoka, nika evacuate juu alikuwa anasema nitakuua.
Risasi moja linaweza kuzima pumzi ya maisha, na wakati huo huo linaweza kukatiza simulizi kabla haijafika mwisho wake. Katika pilikapilika za mchana mjini Nairobi, ndani ya ofisi ndogo ya Cybercafe katika Tom Mboya Street, hali ya kawaida iligeuka kuwa tukio la kutisha kwa muda wa sekunde chache tu. Huyu alikuwa na umri wa miaka 23. Yeye alivaa sare iliyowakilisha mamlaka na nidhamu, na mbele ya macho ya barabara iliyoshuhudia kila kitu, wote wawili walibaki wamelala kimya, miili miwili juu ya sakafu ya vigae barabarani.
Jua alipitia wapi, sikumuona akikuja. Akaingia huko, nikasikia tua tua. Mimi nikaanguka tu, nika faint. Nikakaa, nikakaa, alafu nikaamka. Saa nikiamka nikaona anainua kichwa. Nikasema huyu hawezi, hajakufa, hebu mimi nimuue tu, nimmalize. Lakini watu wakanishika tu.
Ukipunguza kelele za jiji, ukazirudisha nyuma kama mkanda wa sauti, utafika katika nukta moja ndogo ambapo kila kitu kilibadilika.
Sasa huyo mtoto wangu akaniambia, mama, hebu ambia huyu mimi simpendi, na umwambie mimi sio mwanamke tu, atafute mwanamke mwingine aoe.
Mlango unafunguliwa, hatua za viatu viwili zinaingia ndani. Mkono unafika mahali palipofichwa chuma cha mauti. Kinachofuata kinatokea hadharani: mauaji mbele ya wateja walioganda kwa hofu, jaribio la kujiua la mshambuliaji na mazungumzo ya mwisho ya faragha ya uchungu kati ya watu wawili waliowahi kuitana mpenzi.
Unajua lazima ukiwa mzazi lazima usikie mbaya kwa ajili kutoka mtoto akiwa mdogo mpaka saa hii, hiyo ni uchungu.
Lakini kabla hatujafika pale, ni lazima tufumue nyuzi za maisha zilizounganisha hadithi hii, kumtambua Ann alipocheka, kumtambua yeye alipokuwa kazini, akisindikiza misafara za rais, akiamini amri ni wajibu. Maamuzi madogo yasiyoonekana yaliyokusanya cheche hadi kuwa mlipuko. Turejee taratibu, dakika chache kabla ya risasi, kwa sababu ukitaka kuelewa vurugu huanzia pale karibu sana, mahali ambapo watu wawili husimama umbali wa pumzi karibu vya kutosha kuumizana. Mapambazuko ya Nairobi huja na shamra shamra, matumaini na midundo midogo ya maisha. Ndani ya duka moja la cyber jijini, msichana kijana aliyeitwa Ann Wanjohi aliingia kazini bila kujua kuwa asubuhi hiyo ingekuwa ya mwisho kwake kuiona ikiwa kamili. Ann alikuwa katika miaka yake ya mapema ya 20. Alikulia katika familia ya kawaida pamoja na ndugu waliomtegemea kwa bidii yake isiyotetereka. Marafiki walimuita Wanja, mwenye roho ya uchangamfu na ndoto zilizozidi ukubwa wa dawati aliyofanyia kazi kila siku. Hakupenda kujitangaza, lakini aliweka akiba kwa kimya, shilingi chache kila jioni, akiijengea kesho aliyotamani iwe yake peke yake. Rafiki yake mmoja alikumbuka kwa kumnukuu, alikuwa akitabasamu kila wakati, hata uchovu ulipomlemea. Aliniambia siku moja atafungua saluni yake ya urembo, labda hata apate chumba chake kidogo. Siku moja ataishi tofauti. Mwisho wa nukuu. Kwa wateja wa kawaida wa Cybercafe, Ann alikuwa mkarimu lakini makini. Aliweza kutambua mahitaji kabla hajasemewa. Katika jiji la foleni na kelele, alikuwa utulivu wa kuaminika. Lakini nyuma ya utulivu huo kulikuwa na kina cha hisia, na kina hicho kingeandikwa katika mwisho wake.
Familia yake inamsimulia kama mtu wa kujitegemea. Alikataa kuolewa mapema, akisema kwa upole, bado siku. Alitaka kujifunza, kujijenga, kuamua kwa wakati wake. Kila no ilikuwa mpaka aliyouweka. Kila shilingi aliyoweka akiba ilikuwa tamko la uhuru wake. Alikuwa akijichongea nafasi yake mwenyewe. Na kwa mtu aliyekuwa karibu kiasi cha kuhisi kukataliwa kwake, kauli hiyo haikupokelewa kwa amani. Siku chache kabla ya tukio lenyewe, marafiki waliona mabadiliko. Ann aliwahi kuzungumza kwa sauti ya chini kuwa yule afisa alikuwa ameanza kukosa subira. Alitaka uhakika, labda pete. Alipotamkiwa kuwa Ann hakuwa tayari, kuna kitu kilibadilika. Rafiki mwingine alielezea kwa kumnukuu, aliacha kutoka kucheka nasi, alionekana mchovu. Siku moja alisema, nataka tuwe salama sote wawili, lakini hakufafanua zaidi. Ulimwengu wa Ann huenda ulikuwa mdogo kwa macho ya wengine, lakini kwake ulikuwa hai na wenye rangi. Alipenda vicheko, matembezi ya alasiri na dada zake na chipsi za usiku kutoka vibandani. Aliwajali watu wake kwa kimya, lakini aliwajali kweli. Aliweka akiba, alipanga, alipenda. Kwa baadhi hakuonekana wa kipekee, lakini ukweli wa maisha yake unaonyesha alikuwa na msimamo. Aliwahi kusema no, na mkosi wake ulikuwa kusema no kwa mtu aliyedhani ana haki ya kusikia yes. Siku yake ya mwisho utamwona amesimama nyuma ya kaunta, vidole vyake vikicheza juu ya keyboard, midomo yake ikitamka sentensi fupi fupi tulivu tu. Utamsikia akisema no kwa sauti ya chini, na utaona umbali mdogo kati yao ukiporomoka ghafla na kuwa vurugu. Lakini kabla ya risasi, kabla ya sakafu ya vigae na ukimya mzito, ni lazima umkumbuke Ann alipokuwa salama. Wakati dunia ilikuwa kimya, wakati ndoto zilikuwa bado hai. Kuvaa beji ya kitengo cha ulinzi wa rais nchini Kenya si kubeba silaha pekee, ni kubeba taswira ya mamlaka, ni kuishi katika kivuli cha nguvu na kuaminika kulinda kilele cha taifa dhidi ya hatari isiyoonekana. Unakuwa macho yanayochunguza, mwili unaosimama kati ya tishio na kiongozi, sauti inayosikika na wakati mwingine uwepo usioonekana. Namzungumzia Constable wa polisi Samuel Njoroge. Miaka ya kati ya 30 alijulikana kwa ukimya wake. Alijiunga na utumishi mapema, rekodi yake ilikuwa safi sana. Alikuwa na mtazamo thabiti, ule unaoweza kutuliza au kutisha bila neno. Wenzake walimsimulia kama mtaalamu, mtu aliyependa faragha, asiyepaza sauti isipokuwa pale inapobidi. Kitengo cha ulinzi wa rais ni miongoni mwa vikosi vya hadhi ya juu zaidi nchini Kenya. Utayari wa kila saa, saa ndefu za kazi, mvutano wa kudumu kati ya tishio na usalama wa rais. Kila jambo huzingatiwa: mkao, macho yanayopima umati, hatua zilizopimwa kwa umakini mkubwa sana. Maafisa hujifunza kusoma nyuso kama ramani na mikusanyiko ya watu kama ishara za tahadhari. Lakini taaluma hiyo pia huzaa upweke wa kimya. Mzunguko wa kijamii hupungua, utambulisho huanza kuyeyuka ndani ya sare. Akiwa amevaa sare, Samuel alikuwa sehemu ya mashine ya dola. Akiwa nje ya sare, alikuwa tu mwanaume mwingine katika tabaka la kati linalokuwa jijini Nairobi. Mtu ambaye angeweza kupita katika msongamano wa Tom Mboya Street bila kutambuliwa. Lakini nidhamu ya kazi yake ilimfuata hadi katika maisha binafsi. Udhibiti ukawa matarajio, matarajio yakakomaa na kuwa hitaji. Hakumkuta Ann Wanjohi katika ukumbi wa siasa au gwaride la kitaifa.
bali katika mazingira ya kawaida, ndani ya cybercafe kilichozungukwa na safu za kompyuta na harufu ya karatasi mpya kutoka kwa mashine ya kunakili. Ni mahali ambapo angeingia kimya kimya, kutuma barua pepe, kuchapisha waraka au kuwa mtu wa kawaida tu. Walianza kwa mazungumzo ya kawaida, yeye alisikiliza. Ann alicheka kwa ucheshi wake mkavu. Kwa Ann hakuwa afisa mwanzoni, alikuwa Samuel tu. Lakini kwa Samuel mipaka ilianza kufifia mapema. Hakuwa tu katika hatua ya kumtongoza mwanamke. Alihisi anajenga kitu cha kumiliki, kukilinda, kukidai. Ndani ya uhusiano huo, hulka yake ya ulinzi ingeweza kuonekana kama kinga au kama kifungo. Rafiki wa Ann baadaye alisema alikuwa makini, mwenye msimamo na aliyependa uwepo wa karibu kila wakati. Ziara zikawa za kawaida, uwepo wake ukawa jambo linalotarajiwa. Mwanaume aliyefundishwa kuchunguza vitisho alianza kuchunguza wapinzani wasioonekana katika penzi lake. Kila no kutoka kwa Ann haikuwa tu kukataliwa. Kwa mtazamo wake, ilikuwa kuyumbishwa kwa msingi aliyoujenga. Kwa mtu aliyefundishwa kamwe kupoteza udhibiti, mapenzi yakageuka kuwa misheni, na misheni haiachwi njiani. Mgeuko ulifika pamoja na pendekezo la ndoa. Kwa Ann ilikuwa mapema sana. Maisha yake hayakuwa tayari kufungwa katika nadhira ya kudumu. Kwa Samuel, kukataliwa hakukuwa huzuni tu, kulikuwa kuvunjwa kwa nafasi yake kama mlinzi. Alikuwa ameambiwa kwa maneno yasiyo ya ukali lakini yenye uthabiti kuwa hapakuwa na lango la kulinda. Hatufahamu fikra zilizoingia akilini mwake katika siku zilizofuata, lakini mienendo ilibadilika. Wachunguzi baadaye walikusanya vipande vya mwendo wake, ziara za mara kwa mara zaidi katika saiba, ujumbe katika saa zisizo za kawaida, kubadilika kwa hisia kati ya ukimya na mazungumzo ya kusisitiza. Kazini, hakuna aliyeona jambo lisilo la kawaida. Hivyo ndivyo ilivyo kwa wataalamu waliofunzwa. Barakoa hubaki usoni hadi pale inapoanguka. Asubuhi ile aliacha kituo chake katika mazingira ambayo bado yanachunguzwa. Bastola aliyokuwa nayo, silaha ya serikali, kwa kawaida huregeshwa baada ya zamu, lakini kwa maafisa walio katika utayari wa juu kuna nyakati za kipekee. Silaha hiyo ikawa imejazwa risasi, ilisafiri pamoja naye kuelekea kwenye saiba. Dakika chache kabla ya saa 8 mchana aliingia mlangoni. Mashahidi walisema alionekana mtulivu tu. Hakukuwa na sauti ya juu, hakukuwa na ishara ya hasira, angalau mwanzoni. Mwanaume aliyefundishwa kudhibiti vitisho aliamini kimakosa na kwa hatari kwamba mwanamke aliyempenda alikuwa ameigeuka kuwa tishio kwake. Na katika kosa hilo la maamuzi, aliyepasa kuwa mlinzi wa penzi hili akawa chanzo cha hatari la penzi hili. Alasiri, tarehe 16 Septemba mwaka wa 2017, Tom Mboya Street ilikuwa hai kwa namna ambayo ni ya kipekee kwa kitovu cha biashara cha Nairobi. Makelele ya matatu yakigombea nafasi, wauzaji wa barabarani wakiita wateja juu ya honi na vishindo. Katikati ya shamra shamra hizo zote, mwanaume mmoja aliyevalia kiraia alitembea kwa azma tulivu sana, azma ambayo hakuna aliyeitambua. Kibanda kile cha saiba hakikuwa tu mahali pa kazi kwa Ann, kilikuwa hifadhi yake ndogo. Mlio wa mashine ukitoa mdundo wa kuzoeleka, wateja wakija na kuondoka kwa mpangilio unaotabirika. Na katika pilikapilika za maisha, pale ndipo alipohisi ana udhibiti wa jambo fulani tu. Lakini siku hiyo hakuwa tu mhudumu, alikuwa katikati ya dhoruba ya kimya iliyokuwa inachafuka ndani ya moyo wa mtu mwingine sehemu tofauti.
Mashahidi wanasema Samuel aliingia kwa utulivu, hakukuwa na makelele, hakuwa na sauti ya juu. Alikuwa tu mwanaume akiingia chumbani ambapo tayari alifahamu mpangilio wake. Mahali Ann husimama, mahali milango ya kutokea ilipo. Maneno ya sekunde zile za mwisho bado hayako wazi. Wateja walikumbuka minong'ono, mabadilishano ya sauti za chini. Mmoja aliapa alimsikia akisema, unapaswa kuondoka. Mwingine alisema Ann alikuwa mtulivu, karibu kama aliyekwisha kubali hali. Huenda aliamini angeweza kumtuliza. Huenda alidhani Samuel angeondoka kama alivyoingia. Lakini Samuel hakuwa amekuja kwa mazungumzo. Kilichofuata kilitokea kwa kasi, haraka mno kuzuiliwa. Mwendo mmoja uliopimwa, laini kwa mazoea ya miaka ya mafunzo, pipa la bastola likainuka. Mlindimo mfupi ukapasua hewa, ukazima ghafla mlio wa kompyuta. Ann alianguka mara moja nyuma ya kaunta. Ripoti ilisema alifariki papo hapo. Ndani ya sekunde chache, saiba kililipuka kwa hofu. Viti vilipinduliwa, vilio vilipasua anga, screen zilianguka na kupasuka juu ya sakafu ya vigae. Samuel hakukimbia, hakumwelekezea mtu mwingine silaha. Mashahidi walisema alimtazama Ann kwa muda, muda wa kutosha taswira hiyo kujichoma katika kumbukumbu za walioiona. Kisha, katika hatua iliyowashangaza hata wachunguzi, aligeuza silaha kwake mwenyewe. Risasi iliingia kifuani, ila haikumuua papo hapo. Damu ilianza kutiririka, hofu ikasambaa barabarani habari zilipoanza kuenea. Ndani ya dakika chache, maafisa wa polisi na wahudumu wa dharura walifika eneo la tukio. Samuel akiwa bado anapumua lakini hana fahamu, alikimbizwa katika Kenyatta National Hospital chini ya ulinzi mkali sana. Mwili wa Ann ulifunikwa kwa shuka jeupe, ukimya mweupe dhidi ya mwanga hafifu wa taa za umeme. Waandishi wa habari walianza kuwasili. Miongoni mwao alikuwa Steve Juma wa NTV, ambaye baadaye sauti yake ilifikisha simulizi hii katika nyumba nyingi za Wakenya. Hili halikuwa tukio la kawaida la ufyatuliaji risasi. Mwanaume aliyelala kwenye machela hakuwa mshukiwa wa kawaida. Alikuwa miongoni mwa walinzi wa taifa, afisa wa kitengo cha ulinzi wa rais, mtu wa ndani wa mfumo wa dola. Na mwanamke aliyelala sakafuni hakuwa tu mhanga, alikuwa yule aliyedai kumpenda sana. Wachunguzi walifunga eneo la tukio mara moja. Walichukua bastola ya huduma ya serikali, maganda ya risasi iliyotumika na sampuli za damu. Kauli za mashahidi zilifanana kwa mstari mmoja wa kutisha: mwanaume aliyeingia kwa utulivu na kuacha maangamizi nyuma yake. Tom Mboya Street, kama jiji linaloizunguka, halisimami kwa muda mrefu. Ndani ya saa chache saiba kilifunguliwa, mkanda wa tahadhari ukiondolewa, lakini mangwi wa tukio uliendelea. Katika fikra za mashahidi, katika minong'ono ya duka vya jirani na katika maswali ambayo hayakuwa na majibu. Afisa huyo alikuwa amevuka mstari na kuwa mwindaji. Mwanamke ambaye hakuweza kummiliki alikuwa yule aliyemwangamiza. Na katika korido za baridi za Kenyatta National Hospital, mwanaume aliyewahi kulinda rais sasa alikuwa amelala kati ya uhai na umauti. Ukimya wa chumba chake cha hospitali ulikuwa mzito, ukisubiri kile ambacho angekabiliana nacho. Vurugu ni ya ghafla, ila uchunguzi huchukua muda. Tukio lililochukua muda mfupi kuliko mpigo wa moyo lilizaa maswali yaliyoenea kwa siku na wiki zilizofuata. Ndani ya saiba, wataalamu wa sayansi na uchunguzi walichunguza kila undani: maganda ya risasi, mwelekeo wa risasi, alama za vidole, michoro ya damu iliyotapakaa, bastola ya huduma ikiwa na nambari za usajili wa serikali iliorodheshwa kwa makini. Kila alama ya kiatu, kila kitu kilichosogezwa, kila tone la damu lilinakiliwa. Kwa sababu baada ya risasi kupenya, kinachobaki ni ukweli, na ukweli haupatikani kwa kelele, unafunuliwa kwa uvumilivu. Kwa kuangalia kila kipengele peke yake, ni alama tu ambazo huwa hazina sauti, lakini zikikusanywa pamoja zinaunda simulizi. Simulizi ya kuingia, kukabiliana na kuporomoka kusikozuilika. Sauti ya Steve Juma kupitia NTV ilikuwa nzito, yenye msisitizo wa dharura. Kwa kumnukuu alisema, afisa wa polisi aliyehusishwa na kitengo cha ulinzi wa rais amempiga risasi mpenzi wake ndani ya Cyber Cafe katika Tom Mboya Street kabla ya kujigeuzia silaha. Mwanamke amefariki papo hapo. Afisa amekimbizwa katika Kenyatta National Hospital akiwa katika hali mahututi. Tangazo hilo fupi lilipasua hewa katika nyumba nyingi kote nchini Kenya, likichanganya mshtuko wa hisia na ubaridi wa ukweli. Halikuacha tukio kama mkasa wa kifamilia tu, bali jeraha la hadhara. Mwanachama wa ulinzi wa taifa akigeuza ukaribu wa mapenzi kuwa silaha katika eneo la wazi. Nyumbani kwa kina Ann, huzuni ilisimama kama ukuta mzito sana. Sauti za wazee zilitetemeka kwenye mahojiano. Ndugu zake waliangalia kamera kwa macho yenye machozi lakini yaliyodhibitiwa. Vyombo vya habari kama The Standard, Daily Nation na Pulse vilirudia ukweli wa msingi: nani, wapi na vipi. Lakini pia vilianza kuchimba chini zaidi. Je, inawezekanaje mtu aliyekuwa katika hali ya msukosuko wa kihisia kuruhusiwa kubaki na silaha ya serikali? Kulikuwa na uangalizi wa kutosha? Je, mafunzo au ushauri wa kisaikolojia kwa maafisa wa vitengo vya hadhi ya juu ulikuwa upo na ulikuwa wa lazima? Haya yalikuwa maswali yaliyohisiwa na wengi, lakini hayakupata majibu kamili. Mtaalamu wa maiti angeweza kufuatilia njia ya risasi mwilini. Mchunguzi wa eneo la tukio angeweza kupima muda kwa sekunde na hatua. Lakini uwajibikaji wa taasisi huo hauonekani kwa urahisi katika alama za damu. Bila kesi ya wazi au uchunguzi wa hadhara, nadharia zilianza kuota mizizi katika fikra za jamii. Je, hii lilikuwa tendo lililopangwa? Jaribio la kudhibiti kwa nguvu? Je, serikali ingeweza kutambua dalili za kuyumba kwa hisia kwa mtu aliyeruhusiwa kubeba silaha ya dola? Je, kupuuzwa kwa ishara za tahadhari na wenzake kulichangia mwisho huu? Maswali haya yalizungumzwa katika vikao vya kahawa, katika maoni ya mtandaoni na katika mazungumzo ya sauti ya chini kwa chini, lakini hayakuwahi kupimwa mbele ya chombo chochote cha kisheria. Mhusika mkuu anapofariki kabla ya kujibu kwa uhalifu wake, kinachobaki ni mangwi wa udhalimu. Afisa aliyewahi kuwa mstari wa mwisho wa ulinzi wa kiongozi wa taifa hakuhitaji tena ulinzi wowote kwa ajili yake mwenyewe. Na kelele zinapotulia, kinachobaki si ukimya, ni pengo. Ukatili wa majumbani haujitangazi kila wakati kwa michibuko au samani zilizovunjika. Wakati mwingine hujificha nyuma ya sare, nyuma ya mazungumzo ya heshima, nyuma ya tabasamu linaloonekana la kuaminika. Takwimu za nchini Kenya zinaashiria taswira pana zaidi. Wanawake walio katika mahusiano na wapenzi wenye silaha hukabiliwa na hatari kubwa wanapojaribu kuondoka kwenye penzi hilo. Beji inakusudiwa kulinda. Beji ya polisi imekusudiwa kutumika kama ishara ya ulinzi, lakini mikononi isiyofaa inaweza kuwa ngao ya kuficha giza lililo ndani. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.